Asante. Habari za saizi? Ya sisi Singida Black Stars kwa upande wetu tumejiandaa vizuri. Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa na mechi juzi kama mnavyojua. Mechi sasa hivi hakuna muda mrefu. Ni mechi tunafanya recover and then tunaenda kwenye kutengeneza game plan nyingine. Kwa hiyo tumemaliza mechi ambayo imefanyika Singida na tumeweza kusafiri vizuri. Tumekuwa Dar es Salaam tukiwa wazima wa afya, na leo tulikuwa na session ya asubuhi kuhakikisha kwamba sasa tunarudisha miili ya wachezaji katika hali ya kawaida na kumalizia approach ya game yetu kuelekea mechi ya Simba Sports Club. Ni mechi ambayo kwetu kama technical tunaamini itakuwa ni mechi ngumu, mechi yenye ushindani. Kila mtu anajua kwamba aina ya timu tunayokwenda kucheza nayo ni moja ya timu kubwa Afrika, ni timu ambazo zimefanya makubwa kwenye mpira wetu wa Tanzania pia, lakini wakumbuke kwamba tunaenda kucheza pia na wakilishi wa nchi kwa mashindano ya CAF, Singida Black Stars. Kwa hiyo kwetu kama technical tumejitahidi kuwatengeneza wachezaji psychological, waelewe umuhimu wa mechi na ugumu wa mechi hiyo, kwa sababu automatically wachezaji wenyewe wako motivated na hiyo mechi. Ni mechi moja ambayo wachezaji wengi wanapenda kucheza hizo mechi za aina hiyo, mechi ambayo unacheza na quality players, na bahati nzuri na kwetu kama Singida Black Stars tuna quality players wa kutosha. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri kuitizama na kwenda kuhakikisha kwamba unapata kitu kizuri. Kwa hiyo tunajua uzuri wao uko sehemu gani na ubaya wao uko sehemu gani. Kwa hiyo kama technical tumejitahidi kuangalia ni sehemu gani tupite, mabaya yao ili mazuri yao tunawachia, lakini sehemu gani wana udhaifu ili twende tukapate ushindi. Kwa hiyo imani yetu kama technical ni kwenda kupata matokeo mazuri ambayo yataenda kutufanya tumalize msimu vizuri, kwa sababu tutakuwa so far hatuna pressure yoyote. Tayari kuwa na pressure ya kupata tiketi ya CAF tumeshaipata. Kwa hiyo ili tuweze kusherehekea, wachezaji wataenda comfortable kuhakikisha kwamba aenda kucheza mechi na kupatia matokeo sahihi. Ya, kwa upande wetu sisi ligi tunaenda kumalizia Arusha. Tunacheza mechi inayokuja Arusha. Kwa hiyo so far tuwezi kusema tumemaliza ligi. Kama technical kuna target ambayo tumeifikia. Na unapozungumza mechi yote unaenda kucheza na timu ambazo kwenye top 4, automatically ni mechi. Ni mechi ambayo sisi kama technical hatuoni au muhimu wa kwenda kufanya rotation kubwa. Na bahati nzuri labda niweze kuambia watu ni kwamba sisi Singida hatuna mchezaji wa majaribio. Wachezaji wote ni quality players. Unapoona Singida amekuapproach amekuleta kwenye timu, automatically ni mchezaji ambaye unaweza una deserve kucheza mechi yote ile. Hata wachezaji wengine wameondoka, lakini timu imebaki na imebaki strong na imerudi kwenye nafasi yake. Kwa hiyo yule ambaye tutamaccommodate kwenye mechi kesho ni mchezaji ambaye sio kwamba anafanywa rotation kwa sababu kuna mechi ambayo tushapata nafasi ya kuwakilisha nchi. Tegemea kupata full squad. Tumekuja na wachezaji karibu 25 top players ambao imani yetu ni kwamba ile kazi ambayo tumewatuma waende wakaifanya, imani yetu ni kwamba tunaenda kuwapa Simba mechi. Tunaenda kuwapa Simba mechi nzuri ambao kwetu sasa ni kipimo cha mashindano ya CAF. Kama target ilikuwa ni tafuta target kwenda mashindano ya CAF na unataka ukafanye vizuri. Last season tumecheza kwa mara ya kwanza na tumeenda group stage. This season nia yetu ni kwenda mbele zaidi. Sasa kama unakwenda mbele zaidi na unashindwa kumfunga timu kama Simba ukiwa comfortable, akili iko yani psychological iko vizuri na pressure, automatically hau deserve kwenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo sisi kama technical tumejipanga na tumeambia wachezaji kwamba ili kuipata radha ya mashindano ya CAF ni kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kadri tuwezavyo na kuweza kupata matokeo dhidi ya Simba. Kama tulivyosema kwamba tunaheshimu kwanza, tunaheshimu Simba ilivyo kwanza yenyewe, mchezaji mmoja mmoja wana quality players, lakini wana target zao, wana plan yao. Sasa wakati mwingine mpira ni kutega na kutegua. Wao wana plan ya system of play ya kwao, lakini na sisi tumekuja na system of play ambayo tumeangalia Simba anavyocheza. Ili kwenda kuwabeat tumeona wanachezaji. Sasa kuna vitu vingine tukiviweka public automatically nitakuwa nauza silaha zangu za vita. Kikubwa kinachotakiwa ni kwamba wewe uko tayari, njoo uwanjani kesho tukusanyike pale Meja Isamuhyo. Kwa bahati nzuri uwanja unaruhusu, hali ya hewa Dar es Salaam nzuri. I'm sure utakuja kuenjoy. Utakuja kuipata mechi nzuri ambayo inakupa picha ya mpira ya kuonya kama kweli la Tanzania tuna ligi bora. Moja kati ya ligi bora. Utaona mechi ya kesho, njoo utaenjoy. Nitumie nafasi hii kuwaomba Watanzania wote wale wapenda mpira waje waangalie. Kuna mashabiki wa Singida, wa timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania, kuna watu wengine wafanya biashara, kila mmoja waje Meja Isamuhyo, waje waangalie mechi. Tumejipanga kuwapa show nzuri ambayo kila mtu hatojutia mafuta aliyotumia kwenye gari yake na ule atakayotumia kiingilio, waje tuenjoy pamoja. I'm sure tutafunga msimu kwa mechi ya kesho inshallah.
Live tupo Dar es Salaam, tumesafiri jana kuja Dar kutoka Singida. Tupo vizuri na leo tumefanya mazoezi asubuhi, tupo salama alhamdulillah, na tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Naamini mchezo utakuwa mzuri, kila timu imejipanga vizuri, hata sisi tupo bora, najua hata wao mechi itakuwa nzuri kwa sababu hata wao wako vizuri, na tunashukuru kwamba sisi wenyewe wachezaji pia wako vizuri na hatuna injury yoyote alhamdulillah, mechi itakuwa nzuri kabisa. Wao wana safu nzuri ya ushambuliaji na sisi pia tuna safu nzuri ya ulinzi, kwa sababu takriban mechi kama tano hivi hatujaruhusu Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri kati ya battle hiyo hapo kati ya mastreka na mabeki. Kwa hiyo
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.